Ya nini? Ya neno. Hakumjibu kwa uchungu aliokuwa nao au kwa namna ya uzuiaji tu nyikani kwenye yale mafungo. Alikuwa anafunza jibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijua neno. Neno hilo lilikuwa limeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 4. Hebu tusome Torati 4 na ule mstari wa 4, tusome haraka haraka. Torati sura ya 4 na mstari wa 4, tusome pale. Anasema, mimi ni Mungu ninayekufundisha upate faida.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wake wa 4 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo.
Hata leo.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Sema leo hii naambatana na Yesu kwenye maisha yangu yote. Rudia tena, mtu wa Mungu.
Nitarudia kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wa 4 kwa jina la Yesu aliye hai. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo.
Si yoyote, yule ambaye ameambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yule ambaye amelishika neno, yule ambaye anatamani kuyajua ya Mungu. Ukishatamani kuyajua ya Mungu, unaambatana na Mungu. Hasara kubwa sana, hasara kubwa sana. Yaani ukakuwa kwenye nyumba ya Mungu alafu ukaendelea kuwa kama ulivyokuwa. Hasara lazima zitakuwepo kwenye maisha yako. Kushuka lazima kutakuwepo kwenye maisha yako. Sio kila mmoja tu anaweza akaingia nyumbani mwa Bwana na ndio akaingia mbinguni kama hatataka kufuata sheria za nyumbani mwa Mungu. Atakuwa kwenye nyumba ile, lakini hataona matokeo. Atakuwa kwenye nyumba ile kwa kujifurahisha tu yeye, lakini hamfurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ambayo uko nayo ni lazima isimamiwe na neno ambalo unaliamini. Kama hutasimamia neno, unaamini kitu gani? Okay, ninamwamini Yesu ndani ya nyumba ya Yesu. Unaamini na nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo usikae nyumbani mwa Mungu ukaendelea kupata hasara mwaka mzima. Unaisha mwaka mzima hujui hata kitabu cha Hesabu kinafunguliwa wapi, Kumbukumbu la Torati liko wapi, Isaya iko wapi, Mathayo iko wapi. Naulizwa Mathayo ni Agano Jipya au Agano la Kale, unachukua nusu saa kufikiria kutambua. Ni ngumu, ni shida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sasa ukitaka kuwa na kiu ya Yesu, lazima ujue hatua za Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka kupata baraka za Yusufu na kuinuliwa kama Yusufu, lazima utamani na mapito ya Yusufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiseme tu na huyu amebarikiwa, niwe kama huyu jinsi alivyobarikiwa. Kuna gharama za zile baraka, kuna mapito alipitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sijui unaelewa mtu wangu. Kwa hiyo lazima utamani na mapito ya Yusufu, uone njia za Yusufu alipita ilikuwaje, na alisimamia wapi, na nini ambacho kilimuongoza zaidi, na tabia gani alikuwa nayo Yusufu katika mapito yake. Kweli na mapito kama ya Yusufu, lakini katika mapito yale unayopitia tabia yako ikawa ni tofauti kabisa na Yusufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utabarikiwa sana.
Yusufu alikuwa hana tabia ya kuanza au kufikiria hata kulipiza kisasi au kulaumu mtu katika mapito yake. Sasa wewe katika ile mapito kuna watu unaolaumu, kuna watu unawafikiria Mungu awafanyie ubaya muda wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe mapito ambayo uko nayo unapita ni kikombe, lazima ukinywe, alafu baada ya hapo ndio vitu unavyohitaji vitokee. Sema amina sana. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu, hebu tafakari mama, tafakari mama hapo ulipo. Usifikirie tu vita ambayo iko mbele yako. Kuna watu unawatanguliza katika fahamu zako, unawaangalia sana. Kuna saa wataondoka machoni mwako, kuna saa watawekwa mbali na wewe kabisa, utaishia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio unaowaangalia, hao ndio moyo wako uko kwao. Hebu wekeza moyo wako katika neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaelewa vizuri mtu wa Mungu. Usiwekeze kwa yule, usiwekeze kwa wale, utaishia njiani, utachoka njiani. Kuna saa watazuiwa na maadui, moyo wako utaumia sana, kwa kuwa wao ndio unawategemea. Kwa hiyo unakuta mwaka mzima ni hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri mtu wa Mungu. Hasara kabisa, unaomba kitu hakitokei. Inatakiwa uwekeze kwa Mungu, umsogelee Mungu, Mungu aoperate maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema mimi ni Mungu ninayekufundisha uweze kupata faida. Kwa hiyo kuwa nje ya neno takatifu alafu uko ndani ya nyumba ya Mungu ni hasara, ni hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo niyajue yaliyo ya kwako, niyaone yaliyo ya kwako, niyasikie yaliyo ya kwako. Yesu nisaidie. Mpe Yesu mikono yako inuliwe. Kuna watu wanaelewa vizuri hapa. Umemaliza pale mtu wa Mungu, tusome pale pale.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 48 na mstari wake wa 17 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli,
Ndio. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, anasema hivi,
asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako,
mimi ni Bwana Mungu wako
nikufundishaye ili upate faida,
ninayekufundisha ili upate faida,
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
ninayokuongoza kwa njia inayokupasa kuifuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atakushangaza pale ambapo hautataka kufundishwa neno la Mungu, pale ambapo hautataka kulijua neno la Mungu, pale ambapo hautataka kulitembelea neno la Mungu. Sijui unaweza ukaelewa vizuri mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kulijua neno lako, niweze kulishika neno lako, niweze kulitafakari neno lako, niweze kulisikia neno lako. Hebu mpe tena Yesu. Hiyo mikono haitoshi tena, mpe tena Yesu mikono yako. Unaweza ukaelewa vizuri eh? Tamani kufundishwa na Mungu uweze kupata faida inayotakiwa uipate. Usitamani kuwa ni mwenye kuwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mpe Yesu tena mikono yako miwili. Utanifungulia kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mada Lukalo fungua pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Na utanifungulia kwa weusi kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11.
Yesu sadaka ya makofi. Mpe tena Yesu sadaka ya makofi. Sema amen. Hebu niambie unayetaka uhai kwa kitu chako kilichokufa, halafu huna kiu ya kulijua neno la Mungu ambalo liko hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa vizuri. Anasema maana neno la Mungu li hai. Kama hutaruhusu ili neno la Mungu liingie ndani yako kuleta uhai kwa kila kitu ambacho kimepotea kwako, unatarajia nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Uhai ambao utaupewa wa kumsukuma adui ni uhai wa neno la Mungu. Litakufanya uinuke upya na kupambana zaidi kwa nguvu, ambapo hiyo nguvu ilikuwa una, na ndio maana adui aliingia kuleta majaribio kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye mipango yako, kwa sababu kuna vitu vimekufa, kuna vitu vimeuliwa pale. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja kwako linakuja na uhai. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema maana neno la Mungu li hai. Endelea pale.
Tena lina nguvu.
Tena lina nguvu, linakuja kwenye nguvu, kwa nguvu kwako, ili kukupa nguvu. Na ndio maana akasema ninawapa nguvu wazimiao. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ninawapa uwezo wale wasiokuwa na uwezo. Sasa kama hutaki kujifunza neno la Mungu au hutaki kulishika neno la Mungu, ni nini kitakachokupa nguvu? Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi bila kujifunza neno la Mungu, utakuwa na wakati mgumu wa kusogelea mabaraka yako kwa wakati ambao unahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapojifundisha neno la Mungu au unaporuhusu moyo wako kuwa na neno la Mungu, kuna mahali unapata nguvu, kwa maana kuna mahali unapewa nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri mtu wa Mungu. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipe uwezo leo, ninaomba unipe nguvu leo. Na ndio maana umekandamizwa, umeshushwa mahali, umewekwa chini mahali, huwezi kusogea, akili zako zimefika mwisho, marafiki wamefika mwisho, majirani wamefika mwisho, kila eneo limefika mwisho. Ukiangalia huku vita ya familia, vita ya watoto, vita ya ndoa, vita ya kibiashara, umelegea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa pale neno la Mungu ukilishika vizuri linakupa nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukijifundisha neno la Mungu vizuri, linaingia linakupa tumaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaanza kuwa hai, unaanza kuona kumbe bila hawa inawezekana, unaanza kuona kumbe bila yule inawezekana. Unapewa nguvu. Sema amina, ubarikiwe sana. Mpe Yesu mikono yako nyoshe. Kwa hiyo wakati wa majaribio yanapofika, unaangalia nguvu iliyoko kwenye neno la Mungu kwa kile unachopitia. Unashangaa tu, haukati tena tamaa. Unashangaa tu, unaanza kusimama isivyo vya kawaida. Sijui unaweza ukanielewa. Hebu tamanini vijana, tamanini wamama, tamanini mabinti, usiwe tu ndani ya nyumba ya Mungu alafu huna kiu ya kupewa nguvu ya kuendelea kupitia neno la Mungu. Fedha ina mwisho, marafiki wana mwisho, kila kitu kina mwisho, lakini ipo nguvu ya Mungu ambayo utapewa haitakuwa na mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Inaweza ikawa ni mgonjwa, umekaa muda mrefu kitandani, ukasikia neno la Mungu lenye nguvu la uponyaji, ukainuka tena, ukasema kumbe inawezekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nisikia maneno ya madaktari, inaweza ikawa uko hapa umejipanga kabisa kusikiza neno leo. Angalia usije ukatoka empty mwisho wa mwaka huu, yaani huna kitu, alafu na mwaka unaingia ukawa Hebu ampe Yesu mikono yake ya heshima. Sema amina na ubarikiwe. Sema Yesu nijaze leo. Natamani Roho Mtakatifu ashuke ndani yako saa hii hapa. Atakaye akusaidia ukijitambua katika utafutaji wako wa Mungu, unamtafutaje Mungu? Endelea pale kutoka.
Tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili.
Unasikia maajabu ya neno la Mungu. Unasimamia kipi? Mbona adui yako anazidi kukuharibu? Anazidi kuwa mkali na mpaka amekutoa kiroho kabisa. Sasa hivi unaenda kimwili. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema hili neno lake ni ukali kama upanga unaokata kuwili. Ukiwa na neno la Mungu, adui hawezi kukusogelea, kwa sababu anajua akikusogelea anakutana na makali ya neno. Bwana Yesu asaidie sana. Anakutana na upanga unaokata kuwili kulingana na kile ambacho amekusudia kwako. Kama alikusudia kuua, anakutana na upanga ndani yako ambao utaua. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu anasema anayeua kwa upanga atauawa kwa nini? Upanga. Sasa kuna mahali unasema adui yangu akatike, adui yangu akate moto, adui yangu aharibike, adui yangu akatwe mikono na miguu, lakini huna cha kusimamia. Inaweza ikawa unaongozwa na madhabahu, lakini moyo wako haujajaa neno, umejaa tu ifike ni saa ngapi na mimi niharibu, wakati huna cha kusema sasa na mimi ninatamka viharibike. Haviharibiki kwa sababu hujavipokea roho. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Mimi nakwambia ukiruhusu neno la Mungu na ukasikiliza matamko ya watumishi yanayotoka madhabahuni, kuna mtu anaharibiwa aliyetaka kukuharibu. Kuna mtu anapotea aliyetaka kukupoteza. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Hebu usiwe mtu ambaye ni shabiki wa Injili siku zote, unashabikia tu Injili lakini hujui cha kusimamia. Hebu jaribu kutoka kwenye ushabiki, ingia uwe mfuasi wa Injili, unaifuata Injili, unaitaka kuijua Injili, unaitaka kujua neno la Mungu likoje, limekaaje na ni muda gani utalitumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui haji muda wote tu kutaka kuharibu maisha yako, anakuja kwa muda maalum. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo unapokuwa madhabahuni, jaribu kujifunza na kusikiliza neno la Mungu linapotoka madhabahuni, alafu liweke kwa wingi ndani ya moyo wako kuliko matatizo ambayo unayaweka kwa wingi ndani ya moyo wako. Matatizo yawe ni ya mwisho kabisa, neno la Mungu ndio liwe la kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa vizuri. Hebu mpe tena Yesu sadaka ya makofi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unachelewa mwaka mzima, unakuwa mtu hasara. Mungu yule avunjike mguu, avunjiki, ndio anazidi kuendelea, ndio anazidi kupata matokeo. Unashangaa, unakuja unajiuliza, inakuwaje? Inakuwaje Mungu huyu mbona ni adui lakini anaendelea? Ni kweli ni adui machoni pako, lakini ni rafiki wa Mungu katika ulimwengu wa kiroho, pasipo wewe kujua. Kwa nini? Tayari alitambua ni wapi ambapo amefanya maovu juu ya watu wa Mungu na akaenda kutubu. Siwaulize wauaji waliokuwa wanaua watu, watumishi wa Mungu. Walikuwa wanaua watumishi wa Mungu, lakini walikuwa na kibali cha Mungu. Kuna vita inaweza ikatokezwa na mtu ambaye unamchukia, kumbe Mungu anamkubali, anamtandaa katika nyakati ambazo ziko. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ukijua neno la Mungu hautaumizwa na mambo ya kidunia na matokeo haya ya duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Bali utaliangalia neno la Mungu na utaendelea kuishi, utaishi kiroho, kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanagoma kusema amina wale watu. Hebu sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila nguvu ya adui. Yesu nisaidie niweze kukuelewa vizuri.
Usipokuwa na neno la Mungu ambalo ni likali, unaweza ukamlazimisha Mungu afanye jinsi unavyotaka wewe afanye. Sijui unanielewa vizuri. Mgeukie neighbor, mwambie usiku wa leo wa saa 6 unasimamia wapi? Ogopa sana usije mwaka ukawa unaingia ukawa unashangilia wenzako wakati wanapokea kiroho. Sijui unanielewa vizuri. Ukishangaa tu unafurahia, unayafurahia mateso yanayokuja mbele. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiona saa hii huna chochote, hebu anza kujipanga na Mungu sasa hivi. Muda bado upo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ninakueleza, shetani anaogopa sana mtu ambaye anajua haki yake. Ukishajua neno, yaani kama jinsi ulivyokaa hapo ukaruhusu kulisikiliza vizuri na connection yako ikawa nzuri madhabahuni, inakwambia adui anatoroka hapo sasa hivi, hata kabla hujaanza kukemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ukienda kwanza kukemea, unamalizia kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa wale ambao adui anawateka mawazo yao, unaweza ukaona yuko ibadani, kumbe yuko nyumbani, kumbe yuko kwenye biashara. Yaani yuko ibadani hapa, lakini wazo lake liko ibadani. Huyo asifikirie kwamba atapata kitu. Akishakaa tu ibadani namna hii, hapo hapo unamuona yuko ibadani, amevaa vizuri, amependeza vizuri, amechanua nywele vizuri, kiatu kizuri kabisa. Kumbe mko nao rodi tu. Yeye yuko Masaki, yeye yuko Mtwara, yeye yuko Lindi, yeye yuko nyumbani kwake. Anapiga picha ya Dar es Salaam. Anaanza tu kufikiria kitanda kilichomzungusha usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaanza kufikiria kona za nyumba yake. Nikitoka hapa leo nitaenda kufagia pale, nitaenda pale, nitaenda pale. Na watu wakimwangalia yuko ibadani. Sasa mtu wa namna hiyo akitoka katika maombi asizani amepokea kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Ni mwili uko pale, lakini roho yake na ufahamu wake haviko pale. Adui ameshaviiba kwa vitu ambavyo haviko sahihi. Anaweza akawa hapa ibadani, yeye mwaka mzima akiingia ibadani, akishaingia tu anafikiria kijiji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Lakini ikifika saa ya maombi unashangaa, ndio yale mawazo yameisha, leo anaingia sasa, anaanza kukemea. Sasa mtu wa namna hiyo ni hasara tupu. Sasa anachokemea ni nini? Amekitengeneza kwa misingi ipi? Wapendwa katika Kristo, neno la Mungu lina nguvu, lina uhalisia wake. Tamani kujifunza neno la Mungu unapokuwa kwenye nyumba ya ibada. Kuna matokeo makubwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Hebu mpe tena Yesu sadaka ya makofi. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, naomba unisaidie leo. Yesu, mikono yako ya juu. Ameshaweka wazi kabisa, akasema mimi ni neno. Kila kitu alichokiumba katika dunia hii amekiumba kwa neno. Sasa ni wapi unaposimamia mama? Ni wapi unaposimamia dada? Ndio maana kuna mahali unakwama, hauoni tokeo, mtu wa Mungu. Kwa nini huna mabadiliko binti? Kwa nini huna mabadiliko mvulana? Kwa nini huna mabadiliko mama ambaye watoto wanapita kwenye wakati mgumu? Usitafute Mungu kisa nini, utatoka kisa nini? Weza ikabadilisha hali ya umaskini ikawa hali ya utajiri, hali ya tabia mbaya ukawa na hali ya tabia nzuri, utakusikia ukapewa hali ya kusikiliza, ya kutafakari jambo kabla hujatenda. Sijui unanielewa vizuri. Hebu mpe tena Yesu sifa. Neno la Mungu linakuongoza hichi kitu kina faida gani unachokifanya, kina hasara, kina madhara. Jiandae kujifunza neno ndani ya mwaka unaoanza. Kila saa.
Amina na utabarikiwa. Utasukumwa, utafurahia kwenda na kusikiliza neno la Mungu. Leo kuna kitu kipya kipya ambacho nitakipata. Anatoka unasema namwombea huko yanakoenda akafanikiwa. Mpe Yesu sadaka ya makofi ya Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Ukiwa wa namna hiyo utabadilisha upepo pale kwenye biashara yako, utabadilisha upepo kwenye nyumba yako, utabadilisha upepo kwenye nyumba ya baba yako. Sema amina na utabarikiwa. Kila atakayekuchukia atakufurahia, hata kufurahia kwa sababu jinsi ulivyo, atakufurahia kwa sababu ndani yako una kitu cha kufurahisha. Kwa hiyo utakuwa na sumaku ya kuwanasa walio wema katika maisha yako, na utakuwa ni moto wa kuwaunguza walio wabaya katika maisha yako. Sijui unaweza kuelewa? Hebu pokea Roho wa Mungu aweze kukugusa. Natamani Roho wa Mungu akutengeneze. Ninatamani ujue neno jinsi lina faraja kwenye maisha yako. Utashughulika na maadui, ila utalituma neno likashughulike na maadui. Wewe utakuwa huna habari na maadui, utakuwa na habari zako na mambo yako na mipango yako. Kwa nini? Umejaa neno. Utashangaa tu maadui kazini wanapigana wao kwa wao, wanasemana wao kwa wao. Ukiwa na neno la Mungu unakuwa sababu ya Mungu, hata maadui watasogea kwako kukueleza jinsi mabaya wanavyoyapanga juu yako. Atanasa tu mtu mmoja ambaye atakuwa mwema katika kikosi cha maadui. Sema amina, ubarikiwe. Alafu unaacha unaendelea, wanagongana, wewe unaendelea kufanikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Usikubali mwaka unaoanza kuisha tu ngumi hewani. Weka foundation nzuri, weka msingi mzuri, utakuwa ni mtu wa furaha, hutakasirikia watu pasipo sababu yoyote. Sijui unaelewa vizuri. Umemaliza pale kwako. Mpe Yesu tena mikono yako. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Huwezi kuchukia mtu anayekuchukia ukiwa na neno unamwambia shauri lake. Wewe unamwangalia Mungu wako anayekuhubiria mema kila itwapo leo, unamwacha na kuvimba vimba kwake, unamwacha na kukatakata tamaa kwake. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu wa Mungu umekuwa na hasara kubwa ndani ya huu mwaka katika ulimwengu wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikueleze kabisa, hebu nishike neno la Mungu watu wa Mungu. Adui kuna kitu anajua udhaifu ambao uko nao, na kila saa anauleta mbele ya macho yako ili uharibikiwe na kukata tamaa. Lakini ukiwa na neno utamgundua na utaikataa ile hali ya kujirudia rudia katika maisha yako. Hebu sema, e Bwana Yesu. Hebu sema kwa sauti, e Bwana Yesu. Sema leo leo naikataa kila hali ya kujirudia rudia kwenye maisha yangu, hali ya kushuka kiuchumi naikataa na ninaifunga kabisa ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mikono yako. Sema Bwana Yesu, hali yoyote chafu ya shetani inayojirudia rudia na ikataa. Tamani mama, mahali ulipo leo kupambana kabisa, futa kumbukumbu mbaya za mwaka ambao unaenda kuishia. Bwana Yesu asaidie sana. Haribu kila nguvu ya shetani ambayo imekutesa huu mwaka. Masaa haya Mungu anaenda kukusimamia. Uko tayari? Uko tayari? Kuna habari za kuumiza ulizisikia sana.
Kimenifuatilia huu mwaka, leo hakina nafasi, na kiondoa, na kikataa, na kiharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, mikono yako juu. Hebu sema hali yoyote ambayo imenikamata mwaka mzima nisione tokeo, leo naiweka chini, leo naistopisha, leo naiharibu, leo naikamata, leo naiwekea zuio kwa jina la Yesu aliye hai. Sema roho ya uharibifu mwaka mzima naiwekea zuio ya damu ya Yesu. Kuna watu wanaelewa vizuri. Yesu, mikono yako kwenye Mungu. Ukiwa na neno la Mungu, Mungu anakupa mafunuo jinsi ya kuomba. Anakuletea maneno ya kishujaa utakayoongea ambayo adui atashangaa, huyu ni nani amempa maneno haya? Bwana Yesu atusaidie sana. Sio unaelewa vizuri. Mungu wa mbinguni akusaidie leo. Umemaliza Marko? Tusome Marko.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Sura ya 12.
Na mbili na mstari wa 11, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao,
Na kwa neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hata kufa.
Amen.
Mungu akubariki. Mungu akusaidie. Amesema leo namshinda kwa damu ya mwana na neno la ushuhuda kwa yeyote yule ambaye hakupenda maisha yake, kwa jina la Yesu. Sana wewe mama, wewe binti, wewe dada ambaye uko madhabahuni, jaribu kutamani kumjua Mungu kupitia neno takatifu. Kuna vitu vitakuwa vyepesi sana kwenye maisha yako. Kuna vitu utatamka tu na vitasogea kwa uzuri kabisa kwenye maisha yako. Unaweza ukaelewa vizuri. Mungu akubariki na Mungu akusaidie katika hilo. Tuko mwishoni mwa mwaka na leo ni tarehe ya mwisho kabisa ya mwaka. Hakikisha Mungu anaenda kusema na wewe vizuri. Jaribu kujengwa katika misingi ya Mungu. Jaribu kupandwa katika misingi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwe